Mradi wa maji katika kata ya Mabogini unatarajiwa kunufaisha vijiji vitano vya Mtakuja, Chekereni, Mabogini, Maendeleo na Mferejini vyenye zaidi ya wakazi 5,000. Sasa ujenzi unaendelea na ziara ya mkuu wa mkoa inachangamsha zaidi harakati za kukamilisha.
Yaani mna maji ya asili, maji mazuri, hayana mpaka wadudu. Kwa kweli Mungu awape nyinyi.
Mkuu wa mkoa akaagiza mamlaka husika kumaliza mradi huo haraka iwezekanavyo ili kukabiliana na adha ya maji katika maeneo hayo.
Mwezi wa 4 tarehe 30 nikija hapa nitakuta maji yanamwagika vizuri. Mmenisikia wananchi? Kwa hiyo kama kulikuwa na shida ya maji kuanzia mwezi wa 4 na kuendelea, sasa shida hiyo tunafanya nini? Tunasahau. Yule ambaye alikuwa haogi mara mbili kwa siku sasa anaanza kuoga mara mbili kwa siku. Mimi niseme kwa kweli, kwa kazi ambayo inafanywa, na mimi nimepata matumaini na nimekubaliana nao na naona jitihada zinazofanyika ni kubwa. Kwa hiyo kama kulikuwa na shida, hiyo shida tusubirie tu kwa muda ambao tumeambiwa na hawa wataalamu.
Mradi mwingine ambao unatekelezwa na MUWSA ni ule wa Miwaleni Njia Panda na ambao unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.3 hadi utakapokamilika.
Usanifu huu umezingatia ongezeko la wananchi wa njia panda kwa miaka 20 ijayo. Tunategemea kwamba watakuwepo wakazi 37,000 ukitofautisha na sasa wako 13,000. Maji tunayotegemea kuyachukua kutoka kwenye hiki chanzo ni lita 30 kwa sekunde, ambayo sawa sawa na lita 2,500,000 kwa siku, ambayo yataenda kukidhi matumizi ya wananchi wa njia panda kwa miaka 20 ijayo. Wao ndio watunzaji wakubwa wa vyanzo, lakini kuna mahali ambapo watu tunashirikiana kwa pamoja kuongeza nguvu inapohitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna vyanzo vinahifadhiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumelipokea hilo.
Kwa hiyo hili limeshafika. Limeshafika na litafanywa kazi.
Mradi huo ni miongoni mwa miradi kadhaa inayotekelezwa katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa maji, ambapo mradi mwingine ambao mkuu wa mkoa ameutembelea ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya maji ni ule wa Miwaleni na ambao unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba mwaka huu. Enos Masanja, Azam News, Moshi.